Kwenye ngoma ya Kama umezungumzia mapenzi mule, kama ukimpata mwanaume fulani hivi, na Harmonize naye kaja akajisifia kivyake, kama akimpata mwanamke fulani hata akimkuta na kondomu asimuulize wala nini. Wewe mwanaume ambaye ule mwimba kwenye nyimbo ushampata tayari au uko naye?
Mimi sasa hivi sina haraka kwa sababu wanaume wa hivyo wanahitaji uvumilivu ili umpate. Ukiwa na haraka huwezi kumpata. Kwa hiyo maana nikasema kama nikimpata. Kwa hiyo bado.
Kwa sasa hivi uko single.
Yes.
Hivi kwa nini wanawake wengi kwa mfano wakiwa wanakuja kwenye muziki, wakienda kwenye kazi, lazima jibu la single litahusika sana? Na hata kama ana mpenzi lakini hawezi kusema kama anaye.
Ah, mimi nadhani ni wao, ila mimi kiukweli sina. Sijajua wao, lakini siwezi kuwasemea, lakini Anjella kama Anjella ni kweli, ndio maana sababu ninayo kwamba sina kweli, ndio maana.
Hauna kwa sababu msanii ushatua Konde Gang au hauna kweli kabisa? Anakusikia, unajua anakuona.
Ni kweli sina. Kweli kwanza mimi ni binti mdogo.
Anacheka jamani.
Mimi ni binti mdogo ambaye sitakiwi kujihusisha katika hayo mambo. Siwezi kucontrol mapenzi na kazi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo inabidi nipige kazi. Maisha yangu mimi niishi hapa, sihitaji kufa maskini. Kwa hiyo ni lazima nipambane kwanza, afu hayo mengine ni baadaye. Nikishawini huku.
Una miaka mingapi sasa?
19.
19. Okay, na vipi kwenye upande wa tahadhari, kwenye upande wa kimuziki? Unajua wasanii wengi wa kike wanapoingia hivyo kuna changamoto nyingi, wengine wafanye matukio mpaka ndo aende. Wewe umekuja na tahadhari gani kwenye muziki na hasa hizi showbiz ambazo zinaendelea kila kukicha?
Unajua kila kitu ni kupambana. Ukiamua kusema nifanye labda kiki fulani, nitegemee kiki, utakuwa mtu wa kiki afu siku zitaisha. Na ni kiki ipo siku zitaisha. Kwa hiyo nahisi ukifanya kazi, ukionyesha uwezo wa kazi, watu wakakukubali kupitia kazi, sidhani kama watakuchoka. Ukiwa na kazi nzuri sidhani kama watu watakuchoka. Unajua ile ukishawazoesha watu kwamba mimi ni mtu wa kiki, basi usipotoa kiki uwezo ukaenda. Ile ukaonyesha mimi ni mtu wa kazi, basi watu watakubali hivyo hivyo mpaka mwisho. Kwa hiyo watu tuseme tusijilimaze kwenye kiki, tuegemee kwenye kazi zaidi. Yeah.
Nimekusikia kwenye Planet Bongo unasema mama yako sio mtu ambaye alikuwa anapenda sana muziki. Em talk to us kuhusiana na hilo. Sasa hivi iko vipi?
Mamangu mimi kweli ni mtu wa kanisani na mimi nimezaliwa katika familia ya kidini. Kwa hiyo mamangu mimi alikuwa sio kwamba ni mtu ambaye anapenda mambo ya muziki, ni mtu anapenda mambo ya kanisani, lakini mtu ambaye nilishamwambia, unajua mama ni rafiki wa mtoto wa kike. Nilikaa naye nikamwambia mama, mtanikataza, mtanipiga, mtafanyaje, lakini msimamo wangu mimi uko hapa. Sioni mimi mafanikio yangu kwingine zaidi ya kwenye muziki. Mamangu ndipo aliponielewa. Kwa hiyo akawa namba moja katika kunisupport. Kama ananiliu, kama nimechelewa, yeye atajua ataniteteaje, lakini anajua ninachokipambania. Mpaka leo hii anasema kabisa kwamba yani umepambana vya kutosha. Yaani umepambana mpaka siwezi nikasema kwamba sisi tumekusaidia lolote, kwa sababu ni umepambana, umepigwa. Kwa sababu mimi kuna wakati nilitamani hata ninywe sumu, lakini nikasema kwamba hapana. Si, unajua saa nyingine mafundisho ya kanisani yanasaidia. Ile kwamba ukifa unaenda wapi, umejiua mwenyewe. Kwa inabidi nitulize kwanza akili. Kwa hayo nitamani sana pia kutoroka nyumbani. Lakini mamangu aliniambia, kwa sababu mamangu mimi anajua kabisa mtoto kufungu zote hizi hapana. Akaniambia wewe mbona unafungu zote hizo? Nikakaa namchekea tu, akaniambia unataka kuondoka? Unaenda wapi? Tulia. Akanipa wosia, nikamuelewa, inabidi nitulie. Alafu kipindi hicho hicho ndo neema sasa ya kwanza sasa kupiga piga bendi kaanza, neema ya cover sasa baadaye ndo ikaendelea mpaka nilipofika hapa.